Dar es Salaam. Mwajabu pia ni mdhibiti ubora shule za Algebra Gamboni na ni mbobezi wa masuala ya elimu na uongozi, masuala ya malezi, biashara na siasa. Aidha, yeye ni mwenyekiti wa kanda ya Mashariki katika asasi isiyo ya kiserikali ya TAWASCO. Pia ni mwenyekiti wa kliniki ya elimu ya Champo na ni mjumbe wa Cambridge Global Learning ya kule UK, mshauri mwelekezi NICE Tanzania na mengine mara tatu ya haya niliyoeleza ambayo sitaweza kuyaeleza hapa, yatoshe tu. Huo ni muktasari wa wasifu wa Bi Mwajabu Rajab Bwambo. Sasa baada ya kuandika bismillah kwa kichwa na kufanya mazoezi hayo, sasa tumsikilize mwasilishaji kwa tuo ili baadaye sasa tuweze kuuliza maswali. Karibu, karibu sana mwasilishaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba twende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambayo inahusiana na uwekezaji katika elimu Tanzania. Na mada yetu itakuwa na maudhui yafuatayo. Nini maana ya uwekezaji? Uwekezaji katika elimu ni nini? Kwa nini kuna umuhimu katika jamii ya Kiislamu kuwekeza katika elimu? Uwekezaji katika elimu Tanzania, fursa za uwekezaji katika elimu Tanzania, changamoto za uwekezaji wa elimu katika jamii ya Kiislamu, nini kifanyike kukabiliana na changamoto hizi, na mwishoni tutakuwa na mjadala. Nini maana ya uwekezaji? Kwa ufupi kabisa, uwekezaji ni njia ya kufanya fedha zako kuzaa fedha zaidi. Fedha inategemea umezipata kwa njia gani, aima ni mshahara, ni mkopo, ama umepata sponsorship, whatever, any kind ya source ya income utakayokuwa umeipata, unaweza ukawekeza ili uweze kupata faida na ziada ya akiba zaidi. Itategemea unataka kuwekeza kitu cha aina gani. Huyu ni Black ambaye amefanya utafiti mwaka 2002, anatuambia kwamba uwekezaji ni njia ya kufanya fedha zako kuzaa fedha zaidi. Ili uweze kuwa mwekezaji unapaswa kuwa na shughuli inayokuingizia kipato kwanza, halafu ndipo unaweza kuwekeza sehemu ya kipato chako ambacho kinaweza kutokana na mshahara, kufanya biashara, kukopa na kadhalika. Sasa hapa inategemea ni aina gani ya uwekezaji unaotaka kuufanya, kwa sababu kuna wakati huwa tunashauri usichukue hela ya mkopo kwa ajili ya kuwekeza, lakini kuna wakati huwa tunasema unatakiwa tayari umeshawekeza, unachukua mkopo ili uweze kupanua wigo wa biashara ama venture yako kwa maendeleo zaidi. Uwekezaji kwa upande mwingine unahusiana na kutumia fedha zako kwa ajili ya uboreshaji rasilimali watu katika taasisi yako kwa kuwajengea uwezo, kuwapa elimu ili waweze kuongeza ufanisi zaidi kwa ajili ya kuwa more productive. Kwa maana nyingine, unaweza kawa umeshawekeza tayari, una shule nzuri, una college nzuri or wherever, any kind of business venture, lakini pamoja na kwamba umewekeza majengo na rasilimali, kuna kitu kinakosekana. Watu uliokuwa nao wako totally outdated. Sasa unahitaji uwekeze ili uweze kuwajengea uwezo waendane na soko ama demand ya katika eneo ile kwa muda ule unaotakikana. Kwa hiyo ni muhimu sana katika shule kuwa na hizi tunaziita capacity building trainings kwa ajili ya kubusti walimu even kwenye colleges, na hata kama ni kampuni yako ya kibiashara lazima uhakikishe unawajengea uwezo watu wako ili waweze kufikia lengo. Uwekezaji unaweza kufanyika katika sekta yoyote, inategemeana na malengo na ujuzi aliokuwa nao mwekezaji. Unaweza ukawekeza mfano kwenye kilimo, unaweza ukawekeza kwenye biashara, unaweza ukawekeza kwenye uvuvi, unaweza ukawekeza kwenye utalii, unaweza ukawekeza katika any kind of business. It depends with you, unahitaji nini for your future. Tuangalie uwekezaji katika elimu ni nini? Tunaambiwa katika kitabu kitukufu Qur'ani sura ya 96 aya 5, kupata elimu kwa kila Muislamu ni lazima, ni wajibu. Tusome kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu, lakini ni lazima kwa kila Muislamu kupata elimu. Elimu hii tunaipata wapi?
Ni sisi Waislamu tunahitaji kuwekeza ili tuweze kutoa hizo elimu. Hata madrasa zetu ambazo tulizokuwa nazo, ifike wakati madrasa inatakiwa ibadilike. Tumezoea kukalia mikeka na majamvi, basi tuendeni kwenye madawati na meza. Tutumie projekta, tutumie njia tofauti za kisasa za ushirikishaji wanafunzi ili waweze kuendana na mfumo wa sasa ulivyo. Utafundisha Qur'ani ile ile, lakini unaweza ukawa na lab ya kwa ajili ya kufundishia hii Qur'ani katika pronunciation za watu. Kwa wale waliosoma language wanajua issues related kwenye phonology, ni jinsi gani unaweza ukapronounce. Kwa mfano tunasema hizi ni idgham nakis, una pronounce vipi? Lazima uinvest hiyo madrasa yako. Kwa na sisi katika upande wa madrasa twende mahali little by little tuweze kubadilika, tuendane na version ya sasa. Tunaweza tukajifunza kutoka kwa wenzetu Misri jinsi wanavyofundisha Qur'an. Tunaweza tukajifunza kutoka kwa wenzetu wale wa Yemen jinsi wanavyofundisha Qur'an na nchi zingine, Saudia na sehemu zingine ambazo zilizoendelea, Oman na kwingine. Kwa hiyo mtaona kwamba wale wako more progressive compared to us. Lakini sisi pia tuna style nyingine ya utumiaji wa ufundishaji Qur'an, bakora kwa kwenda mbele. Kwa hiyo badala ya mtoto kupenda Qur'ani atakuwa pale visible, atakremu akiondoka na kuachia kama vilivyo. Hatusemi bakora zisichapwe, lakini bakora unaipiga kwa staili gani? Tamka twe twe. Sasa hujui mother tongue yake, pengine ni Mpare, Mchaga au ni kama kakaangu nchi ya kule Mtwara. Kuna shida. Kwa nini kuna umuhimu jamii ya Kiislamu kuwekeza katika elimu? Tunasema jamii ya Kiislamu tunatakiwa tuache kizazi chenye nguvu kitakacholeta mabadiliko hapa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Ni muhimu sana. Kizazi kitakachofuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu kitukufu, lakini kufuata hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kizazi kitakachosimamia maadili mema katika jamii. Tunajua sasa hivi tuna changamoto ya maadili. Hii ni broad context. Maana yake tukiamua kuiataki ni jamii nzima, kila mmoja katika nafasi yake ahakikishe anapambana kuongeza maadili katika jamii. Tumeenda kwenye sayansi na teknolojia, ina athari zake. Lakini kuna wababa nao wanaokimbia nyumba, kuna athari zake. Lakini kuna wamama ambao hawatekelezi majukumu yao, wana athari zao. Kwa hiyo ni broad ambayo kila kitu kwa upande wake tunatakiwa tuje siku maalum kwa ajili ya hii mada. Inawezekana hata kongamano la leo hii nafasi haitoshi. Kwa hiyo tunatakiwa vile vile tuache kizazi kitakachoondosha uovu wa kila aina katika jamii, kizazi kitakachosimamia haki na kuondosha dhulma. Jamii ya Kiislamu inapaswa kuwa na fedha za kutosha, rasilimali watu, mipango madhubuti na kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu ili kuacha kizazi chenye kufuata misingi yote ya Uislamu na kuleta athari chanya katika hii dunia yetu na taifa kwa ujumla. Serikali ya awamu ya sita, nataka niangalie kwa upande wa serikali alafu nije katika sekta binafsi. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuboresha sekta ya elimu ili kuchangia kikamilifu ujenzi wa taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla. Lakini serikali, sera na mipango mbalimbali ya dunia na Tanzania inahimiza uboreshaji wa sekta ya elimu. Tukiangalia zile Sustainable Development Goal 2030 ambayo inaishia, ambayo ni katika level ya international level. Ukitizama goal number 7 inazungumzia about the quality of education. Sasa tunatakiwa tuchukue shule zetu tuzieke. Je, is it we provide the quality of education? Tunatoa elimu bora ama bora elimu? Ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize, baadaye tutarudi kulijibu. Lakini tukitizama vile vile sera ya elimu Tanzania ya mwaka 2014 ikaboreshwa 2016 inazungumzia uboreshaji wa elimu. Mpango wa maendeleo ya elimu 2016 17 2021 na vile vile umeinsist katika uboreshaji wa elimu, kuinvest katika elimu. Mpango wa milenia ambao huu mpango unaishia 2025, tumebakiza miaka miwili. Tukija kupima tutaangalia tokea mpango huu umeanza mpaka leo hii, there is a lot of gradual change katika sekta ya elimu Tanzania. Utekelezaji wa mpango wa elimu bure kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita, tukirudi tena katika sera ya elimu 2014-16, hizi zote ni katika upande wa uboreshaji wa elimu na investment ambayo imefanywa na serikali. Lakini si tu hivyo, serikali pia imeweza kujitahidi kuhakikisha kwamba kuna ongezeko la bajeti katika sekta ya elimu kuweza kunufaisha wanafunzi zaidi ya milioni 14,497,101 katika shule za msingi pamoja na sekondari. Unaweza ukapitia katika hicho kitabu The Best Statistic in Education Tanzania ya mwaka 2022. Vile vile kuna uimarishaji wa miundombinu ya elimu msingi na sekondari Na takribani maabara za sayansi 1813 zimeweza kujengwa. Hii ni ndani ya miaka miwili. Nazungumzia 2020 na 2022. Uimarishwaji sekta binafsi, asasi za kiraia zikiwemo taasisi za dini katika kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu na ujuzi. Kwa maana nyingine, serikali imeweka mazingira mazuri kuhakikisha kwamba ina encourage sekta binafsi kuweza kuinvest katika sekta ya elimu, kuwa na shule kuanzia awali mpaka sekondari za A level, lakini kuwa na vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu. 2020 2022 jumla ya shule takriban 92 za sekondari zilisajiliwa. Hizi ni shule binafsi, lakini pia shule za awali na msingi takriban 348 zisizo za serikali zilisajiliwa na serikali na vyuo vinne. Kwa maana ndani ya miaka miwili ukipiga mahesabu unaweza ukakuta ni zaidi ya shule 500 plus ambao zimeweza kuongezeka. Tujue kwamba kuna fursa ipo katika uwekezaji wa elimu Tanzania. Hii tukiangalia taarifa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2022 Disemba tarehe 6. Nataka tutizame katika miaka miwili kwa ujumla wake katika upande wa sekta ya serikali. Shule mpya 266, madarasa mapya 23,000, mabweni mapya 170, vyoo 568, ajira zaidi ya 17,000, mikopo elimu ya juu, na juzi tulisikia kwamba ameweza kuongeza boom kutoka 8,500 mpaka kufikia 10,000. Hii ni jumla ya uwekezaji kwenye sekta ya elimu katika upande wa serikali. Sisi tunapoamua kuwekeza katika sekta binafsi, tujue kwamba tuna competitors za government. Na kama competitors ni government, siku moja wewe chukua tu, just go and pay visit, nenda kaangalie bweni lililojengwa na serikali. Utaenda kusema mimi shule yangu nina mabanda ya kuku. Jamani, tunaelewana? Takbir. Takbir. Kwa hiyo tunapofanya investment, twendeni tukamake investment katika elimu, katika vitu ambavyo ni quality and standard. Na kama unataka kucompete, mtu competitor namba moja ni government. Na kumbuka kwamba yeye ana vision ambayo anaenda nayo, ya kwake yeye ya millennium inaishia 2025. Lakini ana sustainable development goal ambayo ni ya ulimwengu mzima kwa ujumla inayomuelekeza 2030. Tujiulize, do we have a strategic plan in our school? Tuna strategic plan kwenye shule zetu? Kama hatuna, samahani nitatumia neno hili, tutakuwa tunaenda kama kichwa cha mwenda wazimu. Utafika mahali utagonga, unaanza upya, kwa sababu hujui unapokwenda na hujui unapoelekea. Serikali ina mpango mrefu. Kwa sasa kama unahitaji kuwekeza, make sure kwamba mtizame competitor wako, vitu alivyokuwa navyo, na wewe uanze kuwekeza. Na quality inaweza ikamzidi competitor, hutaki kuwa chini ya hapo. Tuangalie fursa za uwekezaji katika sekta ya elimu Tanzania. Kuna idadi kubwa ya ongezeko la kulingana na sensa ya makazi ya watu 2022. Tuko zaidi takriban milioni 60 Tanzania. Tumeelewana? Mkoa wa Dar es Salaam peke yake tuko zaidi takriban karibia milioni 6 na pointi. Tumeelewana vizuri jamani? Lakini si tu hivyo, ongezeko la mwamko wa watu kusoma kulikochangiwa na ukuaji wa teknolojia na hamasa za serikali na taasisi za kiraia. Taasisi zimeondokana kutoka kulaumu serikali na kuwa ni sehemu mojawapo ya suluhisho, mfano wa haki ya elimu. Zamani tulikuwa tunaona kama ana compete na serikali, lakini nowadays kinachofanyika na haki ya elimu, anakuwa ni part and parcel na mchambuzi mzuri sana wa bajeti ya serikali katika bajeti ya elimu. Ukihitaji kujua in detail, ukienda katika watu wa haki ya elimu, badala yake kuweza kucompete na serikali, kuwa challenge serikali, wao wamegeuka kuwa ni washauri wakuu. Kwa upande wetu sisi katika uwekezaji tunasema kwamba hii ni fursa. Lakini si tu hivyo, ongezeko kubwa la wanafunzi wanaohitimu elimu ya msingi kufikia lengo la serikali, kila mtoto aliyefika umri wa kusoma kupata fursa hiyo ya elimu. Kumbuka hili ni agizo la UNESCO, kama sikumbuki vizuri, mwaka 2008 kwamba kunatakiwa kuwa na elimu kuhakikisha watoto wote wenye umri ya kwenda shule, kuhakikisha kwamba wanaanza shule za awali na msingi na kuendelea. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwamba ni fursa ambayo tunayo, tunatakiwa tuitumie katika uwekezaji kwenye elimu. Kuna maboresho makubwa katika shule za serikali katika upande wa miundombinu, maboresho makubwa katika rasilimali, maslahi ya walimu, maboresho makubwa katika shule za serikali katika mifumo ya tathmini OPRAS. Kuna shehe hapa amesema mkuu wa shule unasahihishwa mikataba, ni kweli. Zamani walikuwa wanajaza OPRAS lakini hazifanyiwi tathmini.
Hazifanyiwi zile assessment. Sasa hivi wako serious. Mama anataka kuhakikisha kwamba sekta ya serikali upande wa elimu, sekta ya public inakuwa kama huduma katika sekta binafsi wanavyofanya. Kwa hiyo itafika mahali utakuta shule za serikali zinaendeshwa kama tunavyoendesha shule zetu za binafsi na kusimamia. Kuondoshwa kwa ushindani wa shule bora hivi karibuni na baraza la mitihani NECTA, tumeona sasa hivi hakuna top 10 wala hakuna 10 bora. Na hii imesaidia kwa sababu wapo walikuwa wanatumia njia road, panya road kwa ajili ya kununua mitihani. Wapo ambao walikuwa hawanunui lakini wanatumia walimu ambao ndio watungaji wa mitihani. Anampa mwalimu pesa yoyote, anamwambia naomba niletee mitihani ya physics seti 3 ama seti 4. Katika seti mojawapo mitihani inatoka. Kwa hiyo kuna strategy za aina nyingi sana zilikuwa zinatumika kwa ajili ya cheating kwenye mitihani. Kuavoid hilo, na huu ni ushauri ambao tuliutoa kikao cha Dodoma katika kutoa maboresho kwenye sekta ya elimu, mojawapo ni kutotolea ranki katika upande wa shule bora na zisizo bora. Serikali hiyo sikifu na imetusaidia, imefanya hilo jambo. Sasa badala yake tupambane katika quality. Nini tunazalisha? Tunazalisha mwanafunzi wa aina gani? Tunazalisha elimu ya aina gani ili kuweza kumkomboa mtoto wa Kiislamu lakini wa Kitanzania? Serikali kuendelea kuhimiza uboreshaji wa mitaala ya sera ya elimu ili kuweza kushindana katika soko la ajira kitaifa pamoja na kimataifa. Kulingana na sababu hizo na nyinginezo nyingi zimeongeza ushindani na uhitaji mkubwa wa shule. So hivyo tu katika ushindani wa uwekezaji, katika kushindana kwenye uwekezaji, yule ambaye ni dhaifu automatically ataondoka kwenye mfumo. Tutizame, tulikuwa na shule ngapi nzuri za Kiislamu, sasa hivi ziko wapi? Kulikuwa na shule ambazo zinabeba capacity za wanafunzi zaidi ya 1200, sasa hivi ana darasa lina wanafunzi 200. Tuulize kwa nini? Shida imeenda wapi? Lakini wakati huyu anayebeba capacity ya wanafunzi 1200 na wanafunzi 200, ipo shule ambayo imeanzishwa recent ina wanafunzi zaidi ya 500. Kwa nini mwenzangu kaanza yule wanafunzi 500, lakini mimi ambaye nipo katika kwenye system ya mfumo wa elimu zaidi ya miaka 15 16 nimepoteza mwelekeo? We need to evaluate ourselves. What is the hidden agenda? Fursa za uwekezaji katika shule una ushindani mkubwa, hivyo unahitajika kutoa huduma ya elimu ya kipekee. Ndio maana kila siku kuna shule mpya. Siku zote unapoanzisha shule yako lazima uwe na kitu ambacho tunakiita uniqueness katika business. Mimi ninauza madera ya wapi? Somalia, India, China, yana quality gani? Lakini yupo anauza madera ya Dubai. Mimi ninauza bei ghali, yule anauza bei chini, watu wanakuja kununua kwangu. Kwa nini? We look on the quality standard of the products we need. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha product unazozitoa, elimu unayoitoa, skills unazoachia wanafunzi katika shule yako zinaweza kumfanya huyu mtoto akaweza kukompiti katika soko la ndani la kimataifa, lakini akaweza kusimama na kuweza kujiajiri mwenyewe. Fursa za uwekezaji katika shule Tanzania ni kubwa. Mwekezaji anahitaji kuwa na kitu cha ziada, sio shule nzuri, matokeo mazuri. Uwekezaji katika shule umekuwa ni wa kitaalamu, it is more professional rather than vile ambavyo tulivyokuwa tunafikiria. Kwa hiyo wale ambao wana shule ambao wameshaanza uwekezaji, twendeni tukajifanyie tathmini sisi wenyewe. Let us go and do the SWOT analysis. What is our weakness? What is our strengths? What is the opportunity we have? And what is the what? SWOT analysis, weakness we have. From the weakness unaweza ukajiboresha zaidi, ukapanda, ukarudi katika level ambayo unaitakiwa. Kama hautaweza kujifanyia tathmini mara kwa mara, at the end of the day you are going to disappear in this soko la uwekezaji katika sera ya elimu. Kwa maana nyingine, watu watakupisha, wataenda kutafuta elimu katika shule ambazo zimewekeza zaidi na zimeboreka. Kwa hiyo hatutizami uwekezaji kwenye matokeo, hatutizami rangi ya shule yako. There is something unique we need to see in your institution, education institution. Kuna swali hapa nataka tulijibishe kwa pamoja. Naona mwasinzia, wengine mnankonyeza, naogopa. Je, shule zetu zinamwandaa mwanafunzi kuwa na maadili mema, kukuza kipaji chake na kuweza kujiajiri au kuajiriwa? Let us pause, we need some discussion. Just kwa dakika 10. Shehe, unaniruhusu? Naam Shehe. Basi chukua 5. Wawili wawili.
Sawa. Naomba unajua wawasilishaji ambao ni walimu ndio mambo yao haya. Tujadili kidogo hilo swali kwa 5. Kwa nipate mwana mama mmoja na upande wa wazazi huku, tutoe maoni yetu katika hili inshallah. Tujibu hili swali.
Somo au tutaje majina?
Na ndio tunakoelekea. Kisema halo halo, itika hai hai, halo halo, hai hai, halo halo. Ah, nani? Swali gumu. Ah, Mwalimu Mtuya anatutoa kimasomaso.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Dada Mwajabu, hili swali ni gumu mno, unless kama utamchagua mwenye shule mmoja au mkuu wa shule ya Kiislamu akalijibu, kwa sababu hili swali ili uweze kulijibu ni lazima uwe na mission ya shule yako, uwe na objective ya shule ili uweze kujibu swali hili. Sasa mimi narudia maelezo yangu yale kwamba experience niliyokuwa nayo, shule nyingi za Kiislamu hazina mission, hazina objective, na hata kama wanazo, anazo mkuu wa shule au mwenye shule, au walimu wengine wa kawaida hawana. Therefore, this question is very difficult. Thank you very much.
Asante. Swali linasema, je, tunamuandaa mwanafunzi kuwa na maadili mema, kukuza kipaji chake na kujiandaa kwa ajili, sizungumzii project ya elimu. Sisi products tunayotoa shuleni, tunamuandaa mwanafunzi kuwa na maadili mema. Tunasema shule zetu za Kiislamu tunasimama kwenye misingi ya Qur'ani na Sunna, kwa maana hata hizo pia hatuzisimamii. That's what you say? Eh? Usiseme ndio, raise up your hand. The floor is yours. Naam, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Majina naitwa Mwalimu Sabruddin.
Naam.
Mimi kwenye swali hilo ninasema kwenye upande wa maadili ni kweli tunafanya kukuza kipaji, asilimia zinapungua, na swala la kujiajiri ama kuajiriwa pia tunafanya. Sasa nilitaka niongezee ili wachangiaji wasijifunge. Swala lililopo ni product. Inawezekana mimi sina shule, sina mtoto aliyehitimu katika hizo shule, lakini tunaona nini katika wale ambao wanahitimu kutoka kwenye hizo shule? Je, wanayo maadili? Vipaji vyao vimekuzwa na wanaajirika ama wanaweza kujiajiri? Ili tusijitishe kwenye mjadala. Mimi natazama maadili yapo, kwa sababu wanafunzi wanaotoka shule za Kiislamu haiwezi kuwa 100% wote wakawa na maadili, kwa sababu haijatokea hata kwa mtume mmoja. Anawalingania watu, wapo ambao anawapata na wapo ambao anawakosa. Ushahidi katika familia ya Nabii Nuhu, wakati ametengeneza safina, anamwambia kijana wake panda tuondoke, anamwambia ah, baba, mimi nitakwenda zangu mlimani, hayo maji yanayokuja nyinyi nendeni. Anarudi kwa Mola wake, anauliza kijana hataki kupanda kwenye safina, na mimi yakini nilokuwa nayo hamna atakayesalimika isipokuwa nitakaoondoka nao kwenye safina. Mwenyezi Mungu anamwambia huyo si katika watu wako. Kwa hiyo swala la kupata wanafunzi wawili watatu ambao hawakufanikiwa kuwa na maadili isitutoe kwenye lengo kwamba shule hazizalishi wanafunzi wenye maadili mema. Shukrani.
Asante. Naomba maiki tuendelee, dakika 7 zimeondoka. Kwa kifupi, shule zetu za Kiislamu tunazalisha wanafunzi wenye maadili mema. Labda aende akakengeuke huko nje. Si ndivyo? Wamiliki wakuu waalikwa, ndivyo sivyo? Shida inaanza hapo kukuza kipaji. Je, tunafanya? Shehe wangu pale kanisaidia akasema grafu ishashuka. Katika kuajiri na kuajiriwa, kuandaa kuwa na huo ujuzi, grafu inashuka zaidi. Sasa hebu twende tuangalie vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo na vingine tutaviongeza zaidi. What skills needed to be employed or self-employed? Let us look. Skill ya kwanza, tunahitaji mtoto ambao ana moral and ethical value. Hizi zitamsaidia kuprovide moral value kuna muenable employee kuweza kuimplement Islamic moral teaching.
Huyo atakapokuwa benka, atakapokuwa TRA, wherever atakapokuwa, hawezi kuweka cha juu, hawezi kudhulumu, hawezi kula riba, hawezi kufanya magumashi ya aina yoyote, hata akiwa katika siasa. Takbir. Kitu cha kwanza, moral and ethical values. So we produce, tutaweza kumzalisha kwa baadaye akishapata ujuzi, akienda kuajiriwa ni impact mojawapo tutakayopata katika jamii. Hata akiwa dokta ama mwanasheria atasimama katika haki. Ujuzi ambao tunahitaji kumpa mwanafunzi, creativity. A creative mind that can apply new tools and products in the industry, find new ways in which things can be done. De, katika shule zetu tunaandaa wanafunzi kwa creative. Tukitizama ile revised Bloom taxonomy, the highest rank, it is all about the creativity. Do we, our school, tuna provide creative student? Wanafunzi ambao wana come up na kuandaa project za aina mbalimbali, project based learning ambazo zinaendesha na kuweza kufika mahali ambapo wana uwezo wa kudevelop project za aina mbalimbali. Kwa mfano, nachukulia mfano wa China. Saa za kimwekumweko wanatengeneza wanafunzi, ni project ndogo tu. Je, kwetu sisi tunazo hizo facilities kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi kuwa creative? That is a question we need to ask by ourselves. Na tulijibu sisi wenyewe. Lakini sio tu hivyo, collaboration. Je, tunawajengea wanafunzi uwezo na kuwa na ujuzi wa kuweza kumake collaboration, to understand others, to be sensitive to their needs and to find a way to working together. Kwa mfano, unakuta kuna wanafunzi wana grieve, ana roho mbaya, mchoyo, hapendi ile collaboration na wenzake, haijatoka kwa bahati mbaya. It depends. Inawezekana amerisi nyumbani akaja akavikuta shuleni kaendelea navyo, anaingia kwenye society, ni mwendo kwa kwenda mbele. Je, tunawatengeneza wanafunzi ambao je, are they have these skills of collaboration? Muda umeisha. Shehe, nivumilie kunywa maji kidogo. Communication. Do they have communicating clearly either internally or externally kwa stakeholders pamoja na customers? Kwa mfano, unakuta mtoto anakwenda mahali ana jambo anataka aulize, au vijana wetu waliomaliza vyuo, anafika mahali badala yake ameshika bahasha yake anataka kazi, lakini utasikia dada samahani, nakusikiliza, dada samahani, sawa ongea, dada unajua, anaanza kukuna pua, dada ambia hebu jiamini, simama, hebu niambie nikusaidie nini. Haijatoka kwa bahati mbaya, ule sio uoga. It depends na mnyororo wa skill ya elimu alipopitia mpaka pale alipofikia. Even baadhi yetu sisi walimu tuna hizo tabia, kama tumepitia katika mnyororo ule ule. Critical thinking and problem solving. Tunahitaji wanafunzi ambao they are critical thinkers, at the same time they are being able to solve the problem. Wawe na skills, ability to reason and analyze information. Badala ya criticize, analyze ulichokwambia, umpe majibu ambayo ni tangible. Kuna watu by nature wao kazi yao ni kucriticize. Haangalii, hasikilizi, hachukui alichoambiwa na mwenzake, hakidigest katika level ambayo kuna kitu atakipata yeye kwenye brain yake ameshapiga X cross. Kwa nini? That is the problem of the critical thinking and the problem solving skills amezikosa. Leadership. Provide effective direction and unite employees, client and stakeholders behind the single purpose. Tunahitaji mwanafunzi ambaye ana leadership skills. Je, tunapowateua wanafunzi kuwa viongozi, ni kamati ya taaluma na nidhamu inaangalia mwanafunzi ambaye ni smart kila siku anawahi asubuhi kumchagua, ama tunaenda katika procedure nzima ya kuchagua kiongozi kwa ajili ya kuwa kaka mkuu au dada mkuu katika shule? Hizi ni levels mbalimbali ambazo tukiwapitisha wanafunzi wetu kwa baadaye tunaweza kutengeneza viongozi wazuri, lakini wakawa employees wazuri katika client wao na stakeholders needs. Communication hii ina marudio, so wewe nivumilie tu. Changamoto za uwekezaji. Katika changamoto za uwekezaji especially katika jamii ya Kiislamu, changamoto ya kwanza, unahitajika mtaji mkubwa kutoka siku ya kwanza katika kuwekeza katika baadhi ya shule. Huanza na mitaji midogo, kuchelewa kufikia malengo. Kwa mfano, wanaweza kukosa maeneo kama playgrounds, equipped labs, laboratory, computer labs, language lab, fine arts and archive rooms, geography room and so on. Hii mimi nataka nitolee mfano ambao ulio hai, Algebra Schools. Tulianza na mtaji mdogo, kwa hiyo bado haijateknishi mpaka kufikia level tunayoitaka sisi iweze kufikia, bado inajikongoja. Ukija utakuta gorofa, tumeelewana, lakini gorofa bado halijamalizika. Juzi pande mbili.
Na mambo mengine mengi. Kwa nini? Nature mtaji wa kuinvest katika elimu ni kubwa, mtaji unaohitajika ni mkubwa. It is more than a billion ili uweze kusimamisha gorofa na facilities zingine. Kwa hiyo nature ya mitaji, baadhi ya taasisi zinaweza zikachukua muda mrefu kuweza kufikisha lengo lake. Kushindwa kutoa huduma nzuri kwa wateja. Huu ni utafiti ambao uliofanywa na TISOA 2021 na imeinvolve shule zaidi ya 120 ama na 160, sikumbuki vizuri, lakini tumeona katika fakta hiyo kushindwa kutoa huduma nzuri kwa wateja ni kitu kimojawapo ambacho tuliweza kukipata. Asili ya jamii ya Kiislamu, walio wengi hawana mwamko katika uwekezaji wa elimu. Sisi ni wakusukumwa kwa kila jambo. Kila inapotokea fursa, usomewe mawaidha, usomewe Qur'ani, upewe hadithi za Mtume, upelekwe kwenye incubator uanze kubembelezwa. Fursa zipo, lakini basi tu tumejiezeka, yani tumejiweka nyuma. We are not ready for the fursa. Kwa hiyo nature yetu sisi, we need to change our mindset if we really want to invest in education. Migogoro ya viongozi katika shule baadhi kwenye uwekezaji, mfano wa umiliki, takafa. Ripoti ya maalum ya Wizara ya Fedha iliyowasilishwa hivi karibuni 2023 imetuonyesha mgogoro wa muda mrefu, kukosekana kwa uaminifu katika uendeshaji wa shule kwa baadhi ya wakuu wa shule, baadhi ya shule kukosa mipango mkakati, lengo, dhamira, dira ya shule baada ya kuwekeza. So hizi ni baadhi ya tafiti ambazo zilizofanywa na Nama Index katika selected school katika mwaka 2021 2022. Kwa hiyo baada ya muda tukagundua kwamba this is a challenge, kwa hiyo tunahitaji kuwekeza kuhakikisha kwamba ili tuweze kufanikiwa katika uwekezaji tuondokane na hiyo mikwamo. Kukosekana kwa sera za shule baada ya uwekezaji na kupelekea mkwamo katika uendeshaji wa shule. Umeanzisha shule haina sera. Huna sera ambayo tunaita teaching and learning policy. Huna sera ambayo ni behavioral management policy. Huna sera ya transport policy. Huna sera za aina tofauti tofauti. Lakini sio tu hivyo, responsibility zile za wafanyakazi wako huna. Majukumu ya kila mmoja hayajui, mwingiliano hakuna, ile tunaita organization chart, ni vurugu kwa kwenda mbele. We call it business as usual. Kwa hiyo at the end of the day tunakwenda kuangukia pua. Baadhi ya shule hukosa mfumo wa kuwaendeleza walimu kwa kuwajengea uwezo mara kwa mara kwa kupitia semina na mafunzo. Shule nyingi tumekwama, hatufanyi semina wala mafunzo kwa walimu wetu, na tukiamua kufanya kwa mwaka tutaipiga mara moja, baada ya hapo tunawaacha. Kumbuka kila leo mambo yanabadilika. Ukihitaji kuinvest kwenye education, make sure kwamba walimu wako unawaboresha zaidi. Udanganyifu katika mitihani ya taifa, kuridhisha wateja, ili sihitaji kulizungumzia, sisi ni mashahidi. Kupungua kwa kasi ya idadi ya wanafunzi kwa shule ambazo zimeshindwa kusatisfy customer wake, automatically atahama, ataenda shule nyingine. Gharama kubwa za uendeshaji wa shule, tukizungumza gharama kubwa katika resources zote, human resource, ukimwajiri mfanyakazi atahitaji mshahara, atahitaji incentives and so on. Majengo yatahitaji kila mara kukarabatiwa, maabara, facility zote hizi. Kwa hiyo uendeshaji jumla wa shule ni gharama. Baadhi ya wamiliki wa shule kukosa elimu na ujuzi katika uwekezaji wa shule. Kwa hiyo as a business venture, unapoamua kuwekeza shule, iwekeze kama ni business venture itakao kuingizia faida, itakao kusaidia wewe kuweza kuendelea, lakini at the same time venture yako iweze kuendelea kusurvive. Failure to do that, we are going to disappear in this world. Nini kifanyike? Upatikanaji wa mitaji mikubwa kwa kupitia mikopo ya benki isiyo na riba ndani na nje ya nchi, kupitia wahisani ama kufanya partnership. Kuna baadhi ya shule unakuta wamiliki ni watatu wanne, ama ni kampuni imeamua kumiliki, is a partnership ili waweze kupata mtaji mkubwa kwa ajili ya investment. Kuwa na vyanzo mbalimbali vya fedha. Kuna baadhi ya shule mara nyingi zinategemea source moja ya income, school fees. Wazazi wasipolipa miezi mitatu mfululizo, ndio pale pini zinaanza, ukosekanaji wa mishahara na vitu vinginevyo vinahavisongi. Jamii zetu za Kiislamu zinapaswa kubadilika na kuwekeza katika elimu, kuwa na mipango mikakati, malengo, dhamira, dira ya shule baada ya uwekezaji, lakini kuendesha shule kitaalam zaidi kama kampuni ya kibiashara na kuacha mazoea. Mazoea ni mabaya. Kuandaa sera za shule, kuwa na utaratibu wa kujitathmini kila mara ili kuboresha, kutatua changamoto, kuunda chombo maalum kushughulikia migogoro ya ndani na nje ya shule ili uweze kuwekeza na kuondokana na hizo changamoto. Nitaka kuangalia kidogo share, ngoja nifanye kama hivi, afu sihitaji kujadili, tutashare slide. Tumesema Tunaweza tukafind, I mean, tuka raise fund outside of school fees. Nimeona ni vizuri tukachomekea. Shule nyingi zina depend zaidi kwenye school fees, lakini katika shule hiyo hiyo unaweza ukapata fund kutoka tofauti na school fees. Creativity, innovative should be employed so the school can raise extra fund within the school compound. Mfano, a range of activity can be done. Mfano, student or pupils outdoor playgrounds. Tuna viwanja vya michezo, mnaweza mkaboresha viwanja vya michezo na mkakodisha kwa baadhi ya shule au kwa wanafunzi kwa muda wanakuja kuingia. Hii ni fund ambayo inaingia katika shule. Umeboresha, una kiwanja cha basket, cha netball, kiwanja kizuri cha mpira. Wao wanapokuja mnaingia mkataba na shule husika, wanalipia, mambo yanaendelea. Kwa hiyo badala ya kudepend katika school fees, una depend katika as a source of income. Sio tu hivyo, unaweza ukawa na mradi wa ufugaji wa kuku, unaweza ukawa na mradi wa kuuza bidhaa za aina mbalimbali, beds ornament. Lakini unaweza ukawa na hizi classes. Kuna baadhi ya shule wana French, Chinese classes, Arabic classes, si kwa wanafunzi wa ndani, lakini kwa watu wa nje, watoto wa nje wanakuja kujifunza katika shule. Kwa hiyo ni program ambayo unaiandaa kwa sababu tayari you have worked with the so-called language laboratory ya Arabic na hizo language zingine ni rahisi. They are paying and then they are using and they can be trained in your school. So you enter the income instead of depending on the school fees. Lakini sio tu hivi, drinking water solutions and etc. Maji. Maji. Tuna visima vya kutosha, si ndio? Sasa visima tunaweza kama vinazalisha maji ya kutosha per day. You can even having your own product ya maji ya kutengeneza wewe kama shule ukauza ndani ya shule. Hiyo ni brand ya shuleni kwako. Kwa hiyo ni income ambayo imeingia kutokana na kitu ambacho uko ndani ya shule, maanake kisima kinahitaji umeme ili kiweze kuendeshwa. Sasa badala ya kwenda kumtafuta mwekezaji akakusaidia katika ulipaji wa bili za umeme, maji yale ambayo utakaokuwa umeyapaki unayauza ni product yanarani katika shule, yanasaidia katika kuongeza kipato. Tailoring made. Kuna mradi hii ya ushonaji wa nguo. Sisi tunatakiwa tu develop watu wetu ambao watakaokuwa wanashona, ni industry ya ushonaji wa nguo. Pesa zote zitakuwa zinaingia kwenye shule, lakini mara nyingi hatujaweza kufikia hapo. Tunatafuta tenda nje, wanashona wanatuletea. Kwa hiyo pesa tunaitoa nje. Sasa tunatakiwa tufike mahali tujiboreshe. Pesa inatakiwa ibaki ndani, isitoke nje. Hata t-shirt printing, unakuwa na mashine unanunua kwa ujumla wake, una print. Hospitali, pharmacy and so on. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini mmeniminya. Thank you. Naomba tuishie hapo. Salamu alaykum. Subiri kidogo, shi, unajua nimeongea sana alafu watu hawataki kunipashia. Hebu nipashieni kwanza, maana ninasikia msiponipashia kwa mikono basi mtasimama mpashe kwa kurukaruka. 1 2 3 pasha. Ah, hiyo pasha ya uchovu. 1 2 3 pasha. Shamisi hutaki kunipashia, nipashie. Sombi umegoma. 1 2 3 pasha. Tena, tena. Asanteni.